Mamia ya wanachuo katika Chuo cha Ualimu Moshi wakishangilia uamuzi wa kulipwa madai hayo baada ya kamati ya uhakiki wa deni hilo iliyoundwa na mkuu wa wilaya kumaliza kazi yake. Hatua hiyo inafuatia wanachuo wapatao 400 wa chuo hicho cha ualimu kuandamana wakishinikiza serikali kuingilia kati tatizo hilo baada ya uongozi wa chuo kutishia kuwanyima vyeti vyao vya kuhitimu kutokana na miamala ya kifedha wanazodai kuweka kwenye akaunti ya chuo kutoonekana. Vuta ni kuvute, hatimaye majira ya usiku wanachuo wakatangaziwa uamuzi.
Kuwatangazia kwamba swala lililokuwa linahusu malipo hewa leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2019 leo rasmi limetatuliwa na limekwisha. Mliobaki na kazi moja tu, sehemu ndogo iliyobaki inahusu utawala hao, lakini ninyi mmebaki na kazi ya kuingia darasani kusoma na kutengeneza kizazi kipya cha walimu wenye akili timamu watakalolisaidia taifa hili.
Uamuzi huo umeleta faraja kwa mamia ya wanachuo.
Kuna watumiwa wawili wakuu ambao mmoja ni mhasibu wa chuo chetu, aliyekuwa mhasibu wa chuo chetu Sarafina Mbwambo. Yeye ameelekezwa kwamba kwa kushirikiana na Melkizedeki Mchau ambaye alikuwa ndiye tela au kashia wa kule ELCT ND SACCOS ya Moshi mjini, kwa pamoja watalipa shilingi milioni 40. Na pia tuna upande wa ELCT SACCOS wao, bodi yao yenyewe, yani kule juu ambao wanasimamia ile SACCOS, lakini kwenye bodi ya chuo cha walimu Moshi pamoja na benki ya CRDB, kwa kubainika kwamba kulikuwa na negligence, yani nadhani uzembe kwa njia moja ama nyingine ambao ulitoa mianya kuhusika kufanikisha jambo hilo, tumeambiwa kwa pamoja talipa milioni 36,940,000, tutawajibika kwa kiasi hicho.
Tuliandamana kimakosa, ila tulikuwa tunatafuta haki. Na kuahidi kwa kuwa umetimiza wajibu wako, maandamano haya hutoyaona tena Moshi.
Hata hivyo, kamati ya ulinzi na usalama imetaka wanachuo hao kujiepusha na kutafuta haki zao kwa njia za maandamano, ikisisitiza umuhimu wa kujenga maelewano na kudai haki kusikoleta madhara kwa watu wengine. Enos Masanja, AzamNews, Hai.